Kuta Orthodox mara moja. Ni oda, sio ombi.
Tom, kuna nini? Mbona shtuka ghafla?
Hakuna lolote. Ila nahisi nyumbani kuna tatizo. Acha niondoke.
Kuna nini? Mbona niambie? Kuna nini? Niambie, mbona ghafla tu hivi mpenzi wangu? Niambie lakini mbona ghafla hivyo? Karibu mume wangu. Karibu mume wangu. Na mbona umerudi ghafla hivi?
Angela, hapa ni kwangu na ninarudi kwa muda wote ambao unajisikia. Pia imetokea ghafla na ndio maana nimerudi ghafla. So, mbona mazingira humu ndani sielewi. Kuna nini kinaendelea?
Hamna chochote kinachoendelea humu ndani. Karibu mume wangu. Karibu.
Tom, kuna nini? Mbona haraka sana hivi?
Hakuna lolote. Nilikuwa nafanya tu mazoezi.
Mazoezi? Tom, nakujua vizuri sana wewe. Wewe ni pepo. Wewe ni malaya. Kuna kitu unanificha.
Sikiliza nikwambia Irene. Nishakwambia acha kunifuatilia. Acha kunifuatilia. Kama umechoka na maisha yangu, naomba uniache. Maana siwezi kuishi kwa kula mboga moja tu siku zote. Lazima nibadilishe ladha.
Hii ni ya nani? Na imetoka wapi?
Hiyo ni kwa ajili yako kimbili wangu. Na nilikuwa nakuandalia kama vile zawadi.
Sawa. Lakini mbona imeandikwa Son? Na huyu Son ni nani?
Hii song ni kwa ajili yako mpenzi wangu. Nimeona nikubadili jina. Wale wakuita Kimbili, nikuite Song. Song. Zinapendeza?
Oh.
Yeah.
Kwa hiyo Son ndo jina umeliona vizuri sana kwangu.
Ndio.
Okay. Asante kwa zawadi. Pia asante kwa kunibadilisha jina.
Yeah. Naiomba basi ili nikupe muda ambao mimi naitaka.
Ila Tom, kwa nini unashindwa kuelewa hisia za mapenzi? Mwenyewe unajua mwenyewe jinsi ninavyokupenda. Na kuomba unioe tafadhali, ili uachane na hizo tabia zako mbaya, maana itakupeleka pabaya. Na kuomba tafadhali.
Sawa, mimi naelewa unachokisema. Lakini kila ninapojaribu kuacha nashindwa.
Kwa nini Tom? Kama uliweza kuacha maziwa ya mama yako ambayo uliyonyonya kwa miaka 2, kwa nini ushindwe kuacha tabia ambayo ulijifunza katika ujana wako?
Sawa, nimekuelewa. Nitajitahidi nifanyie kazi.
Ila si umesema ni ya kwangu?
Ni ya kwako.
Haya, haina haja tena mimi kupatia na hali ya kuwa nimeshaishika. Wewe acha tu nibaki nayo. Yeah, nahisi niko sahihi sana.
Sawa, basi nikuvalisha.
Tavaa mwenyewe.
Okay.
Okay.
Sasa unajivua nguo na mimi nipo. Acha nikuvue na wewe. Ah. Umeshaanza mambo yako.
Mpango wetu umefanikiwa.
Hapana dada Rebecca. Bado sijafanikiwa. Ila dalili nilizozikuta mle ndani zinahakikisha kwamba mke wangu ananisaliti.
Nilichokuwa nakwambia nina uhakika nacho. Endelea na uchunguzi, utamkamata tu.
Najua itakuwa rahisi, maana nimeshapata chanzo cha kuhakikisha kwamba kijana mwenyewe ndio yule ambaye uliniambia. Na vipi, ulisema anaitwa nani vile?
Anaitwa Thomson, ila anafahamika sana kwa jina la Tom.
Thomson. Tom. Son. Son. Dada, mimi nina wivu sana wa mapenzi, hasa kwa mke wangu. Endapo kijana nitamshika, basi atajua maana halisi ule msemo mke wa mtu ni sumu.
Sawa,
Kuwa makini na uamuzi wako, usije ukatoboa ngoma mwanzo wa shule.
Sawa, nimekuelewa.
Mke wangu, najua unanifahamu vizuri, ila usichokijua ni kwamba mimi ni mtu mwenye roho mbaya sana zaidi unavyonifikiria, hasa endapo mtu atanivuruga. Na mimi sio mdhaifu kama unavyonifikiria. Sasa kama kuna chochote unachokijua kuhusu bracelet, naomba uniambie.
So mpenzi wangu,
Hey, stop! Kuacha kuniita majina yasiyoeleweka. Jina langu nalijua. Naomba ujibu swali yangu. Kama kuna chochote unachokijua kuhusu bracelet, naomba uniambie.
nikwambie tena nini mpenzi wangu? Na kila kitu nimeshakwambia. Sina ukweli mwingine zaidi ya hayo.
Wewe ni mwigizaji mzuri sana, ila nakuomba uwe makini, staringi wa filamu hiyo asije akafa, vinginevyo utakuja kujutia. Naomba simu yako. Yes, naomba simu yako.
Humu ndani mna vipimo viwili ambavyo vitakufanya mwanamke yote utajisikia wewe unampata kwa haraka. Sawa? Vikomo hivi vimetengenezwa kwa jina lako ili kuambatanisha nafsi yako na dawa. Na dawa hii inatumika baada ya miaka 20 na hauwezi kuruhusiwa kuoa mwanamke yoyote wa ndoa mpaka siku yenye nguvu ya dawa itaisha.
Sawa mama, nimekuelewa na nipo tayari kwa masharti yote, maana mtakacha uvunguni ni sharti ainame.
Sharti kubwa, usivai kama unafanya tendo, inapaswa uvue mbele ya kufanya tendo.
Unamaanisha kuvua kwanza kisha baadaye nikishamaliza navaa?
Ndiyo, na haitakiwi mtu mwingine kuvaa hivyo vikomo tofauti na wewe. Yatakaye kukuta mimi usiniulize.
Sawa, nimekuelewa. Nitajitahidi nifanye hivyo.
Du, mbona umeshakuwa msala sasa? Sijui itakuwaje Angel akivaa ile bracelet. Ila hapana, hawezi kuivaa maana ni ya kiume. Ngoja nimpigie nipate uhakika.
Désolé, le numéro que vous avez composé n'est pas disponible pour le moment. Veuillez réessayer plus tard. Sorry, the number you have dialed.
Désolé, le numéro que vous avez composé n'est pas disponible pour le moment. Veuillez réessayer plus tard. Sorry, the number you have dialed is not available at the moment. Please try again later.
Mbona sasa simu haipiti? Atakuwa amezima simu nini huyu? Nikizembea hapo mambo yataharibika. Acha nimfuate nyumbani kwake. Hii bracelet nyingine. Ngoja nitaivalia mbeleni huko.
Karibu kijana.
Asante. Nilikuwa nakuja kumtafuta Angel. Nimemkuta?
Angel. Vipi, kuna tatizo?
Hapana. Kuna mzigo wake alikuwa anamletea.
Mzigo? Mzigo gani?
Kuna nguo nilikopa kwenye duka. Kwa ndo nilikuwa nakuja kumpatia pesa. Kwa sababu leo Jumapili hafunguagi.
Oh. Sawa, unaweza kauacha. Kipindi akifika nitamfikishia.
Hapana, mimi nitakuja kumpa mimi mwenyewe. Nitakuja kumtafuta baadaye.
Okay. Hakuna tatizo. Sorry. Niambie, unaitwa nani?
Mimi naitwa Tom.
Tom. Oh. Tom. Sawa.
Halo. Naomba unikute Orthodox mara moja. Ni oda sio ombi. Yes. Na ukifika tizama upande wa juu, kuna kinyumba ambacho kina pori bado kumalizwa. Nipo ndani. Ni oda sio ombi. Sawa kwenye wangu. Naomba ukae kimya. Sawa? Pita. Pita!
Kimbili, nini inaendelea hapa?
Relax, relax Angel. Nilikwambia kuwa makini na filamu unayoicheza. Pia nikakwambia kwamba kuwa makini steering wa filamu yako asije akafa. Mimi sio mdhaifu kama unavyonifikiria.
Wewe mwanaume, mbona una roho mbaya ya kishetani hivi? Hivi ulifikiria kwanza mbele ya kufanya haya?
Tena nina roho mbaya sana zaidi hata shetani. Maana hata shetani mwenyewe ananiogopa. Pia hongera sana wewe mwenye roho nzuri ambaye umediriki kumsaliti mume wako tena kwenye kitanda chake mwenyewe. Unaiona hii bracelet? Hii bracelet ukichanganya na bracelet aliyoivaa malaya wako inakuja jina lake halisi ambayo inakuja kwa Thomson. Ulinidanganya, si ndio? Angel, nakuuliza. Kijana, usijifanye kinara huko kizarau maneno ya wahenga waliosema mke wa mtu sumu. Si mnasema kuna maziwa? Hebu imagine, sijui siku ya leo hayo maziwa utatolea wapi?
Mume wangu, naomba unisamehe mimi.
Kwa sababu mimi ningemkatalia huyu, haya yote yasingelitokea. Naomba usamehe mtoto wa watu. Naomba tukaongelee nyumbani tuyamalize. Acha mtoto wa watu aende. Kimbili, mume wangu, umeamua kuniaminisha ujasiri wako wa mapenzi kwa kutoa uhai wa mtu. Nakuchukia mume wangu, nakuchukia sana. Na haya sitaikalia kimya, ndaenda kuripoti polisi.
Wewe unasema nini? Nasema hivi, naomba ukae kimya na usisubutu kuchomoa mdomo wako kuongea maovu yoyote.
Utanifanya nini? Sikai kimya. Jamani, kuna mtu huko!
Wewe. Angel. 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 Angel.
Baada ya hapo, Kimbili alikwenda kujishtaki mwenyewe polisi kwa kosa la kuweza kuhusika na vifo vya watu wawili, huku akiwemo mpenzi wake, na hivyo kuhukumiwa kifungo cha maisha.